Karibu Tuzo Online.
Our slogan, the return of the champions, ni lazima tuzitafute points tatu kwa jasho jingi.
Wanazitaka pointi tatu muhimu kwa vita na jasho kwelikweli. Ni mechi nyingine dume, mechi nyingine nzuri kwelikweli kuishuhudia kwenye NBC Premier League hii leo, Namungo dhidi ya Yanga katika uwanja wa Ilulu mkoani Lindi, mechi ambayo inapigwa kuanzia majira ya saa 10 za jioni. Tunakuletea hapa kikosi cha Yanga wanaingiaje kwenye mfumo wa leo, ikiwa kikosi hicho kinamkosa Yacouba Sogne ambaye huyu ana majeraha na kafanyiwa upasuaji wa goti utakaomfanya akae nje kuanzia miezi 4 mpaka 5. Hivyo kwenye kikosi hayupo kabisa. Baada ya kufanyiwa matibabu Tunisia, amerejea kwenye wheelchair akianza kuuguza kwa miezi hiyo 4 mpaka 5 baada ya upasuaji. Lakini katika kikosi hicho pia Khalid Aucho Ustaz naye amekuwa muhimili katika eneo la kiungo, lakini hii leo atakosekana kutokana na mchubuko ambao aliupata akiwa na timu ya taifa ya Uganda. Magepu haya mawili yanazibwaje kwenye kikosi cha Yanga kwenye mchezo huu muhimu na mgumu katika NBC kwa siku ya leo? Kocha wa Yanga Nabi amesema kuwa ni kweli Aucho ni mchezaji muhimu, lakini timu kubwa kama Yanga hawawezi kucheza kwa kumtegemea yeye. Anapokuwa hayupo, basi wanakuwepo watu wengine kwa ajili ya kuziba nafasi yake. Makambo anasema ni kweli kwamba Yanga hajamfunga Namungo toka Namungo alipopanda misimu miwili iliyopita, wamekuwa wakitoka sare tu na draw, lakini anasema historia zipo kwa ajili ya kuvunjwa. Leo wataanza rasmi kuvunja mwiko huo, huku mchezaji Captain Hamisi Mgunya wa Namungo anasema Yanga ni bora sana, wameshinda kwa 100% kwenye mechi zao ligi kuu, lakini leo wao watahakikisha timu ya kwanza kuanza kuwapa maumivu club ya Yanga kwa kuwapa kichapo wakiwa nyumbani. Twende tukatazame Yanga wanaingiaje kwenye mfumo hii leo bila ya wachezaji hao muhimu kwenye kikosi hicho cha Yanga. Golini ni Djigui Diarra kama kawaida, screen protector huyu alisharejea mapema tu baada ya majukumu kutoka kwenye timu ya taifa, kama ilivyo kwa beki kitasa namba 2 Juma Shaban Soda ya Pemba akiwa anakamatia upande huo, mzee wa kumwaga maji, yani huyu ni fullback, anacheza kama winga lakini pia anacheza kama beki. Beki za katikati ni pacha ya Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha wa kikosi cha Yanga. Beki ya kushoto Kibwana Shomari amehamishwa kutoka namba 2 mpaka namba 3 na ameifanyia kazi njema kweli kweli namba hiyo ambayo ameicheza kwa siku za hivi karibuni katika kikosi cha Yanga. Viungo wa katikati double pivot, Yanga wakiwa wanatumia mfumo wa 4-2-3-1, yani mabeki wanne, viungo wa ukabaji wawili, viungo wa ushambuliaji watatu pamoja na mshambuliaji mmoja. Katika eneo la viungo wa ukabaji wawili hapa atacheza Yannick Bangala Litombo pamoja na mchezaji Mukoko Tonombe, moja ya muhimili mkubwa zaidi kwenye msimu uliopita katika kikosi cha Yanga. Hii leo akiwa hayupo Khalid Aucho, yeye anavaa viatu vyake na kuingia kwenye kikosi akiwa ameanza kustruggle kupata namba baada ya pacha ya Aucho na Bangala kuwa na muonekano mzuri wakicheza vizuri pamoja. Katika eneo la washambuliaji watatu juu ya viungo hao wawili atakuwepo Faisal Salum Feitoto akiwa anatengeneza nafasi za mabao pamoja na kufunga, huku pembeni yake upande wa kulia akiwa ni Jesus Moloko Duka Pel, na upande wa kushoto akiingia maestro kutoka Burundi Saido Ntibazonkiza, Godfather huyu wa Burundi akicheza nafasi ya Yacouba Sogne, na pale mbele Zebul Seka Mayele Fiston Kalala akiwa Lonely Steka mbele kwa ajili ya kuhakikisha Yanga inapata mabao kwenye mchezo wa leo, mchezo ambao mgumu sana, lakini ni mchezo mzuri kushuhudia kwenye NBC Premier League.
Yanga dhidi ya Namungo katika uwanja wa Ilulu kuanzia majira ya saa 10. Ni nani kuibuka na pointi zote tatu muhimu hii leo? Ni jambo la kusubiri na kuona namna ambavyo timu zote zitaingia na kupambana katika dakika 90. Zote ni pointi tatu muhimu kwa timu zote mbili. Hebu tuandikie utabiri wako, nani ataibuka na ushindi kwenye mchezo huu, Yanga ama Namungo? Lakini kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa ili uendelee.
Mabingwa mara nyingi zaidi wa Tanzania wapo katika mazoezi ya mwisho wakijiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Namungo. Tu tayari kuzipata points tatu kesho na kila kitu kipo under control. Coach heshima yake kubwa ameitoa kwa timu ya Namungo, akiamini wana wachezaji wazuri, wana benchi la ufundi imara na kwa kweli wana kikosi kizuri. Lakini kama mnavyofahamu, our slogan the return of the champions, ni lazima tuzitafute points tatu kwa jasho jingi kesho majira saa 10 hapa Lindi. Hatuna majeruhi wengi zaidi ya kwamba kama nilivyotoa taarifa mapema mchana, mchezaji wetu Khalid Aucho amepata michubuko hata kuwepo kikosini kesho. Yacouba Sogne ambaye amemaliza operesheni yake nchini Tunisia na hivi sasa kesharejea, pamoja na Ramadhani Kabwili ambaye alistuka mkono katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania. Tu tayari kama nilivyosema kwa ajili ya bato ya kesho. Wanayanga, wananchi, wakazi wa mji wa Lindi na sehemu za jirani pamoja na wilaya zake, tusogee kesho Ilulu kwa ajili ya points tatu insha Allah. Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Tanzania.